Na mtazamaji wa Kishamba TV, karibu kwenye mahojiano maalum, na mimi naitwa Morris, nyuma ya kamera niko na Claudio Polcap, niko na mtu mwenye mpira wake, naweza nikasema hivyo, Mheshimiwa Gerson Msigwa, Katibu Mkuu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Niko naye hapa tunapiga naye story mbili tatu. Kama tunavyojua Taifa Stars iko kule nchini Misri kujiandaa na michezo ya AFCON pale Ivory Coast, lakini pia tumeufunga mwaka 2023. Mafanikio ya serikali katika anga la kimichezo, wamefanikiwa kiasi gani? Mikakati ikoje kuelekea 2024? Tunaelewa kwamba Tanzania tunayo nafasi kubwa sana ya kuhosti michuano ya AFCON 2027. Mikakati ikoje mpaka sasa hivi? Mimi naitwa Morris, kama nilivyokuambia, niko na mheshimiwa. Mheshimiwa, kwanza hongera, umependeza.
Asante sana, heri ya mwaka mpya.
Na kwako pia hongera kwa kazi kubwa mnayoifanya kama wizara, lakini pia salamu hizi zimfikie Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, kwa kile anachokifanya kwenye nyanja ya kimichezo.
Kwa kweli yeye ndio champion wa kila kitu, na ukiona tunatamba Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, basi ni kwa sababu Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amesema fanyeni, na kila tunachokihitaji tunakipata. Lakini kwa sababu tunazungumza kuingia mwaka 2024, niseme kwanza tunamshukuru sana. Mwaka 2023 Mheshimiwa Rais ndio amekuwa supporter namba moja wa michezo kwenye nchi yetu. Ametusapoti kwa kila kitu. Ametusapoti kwa rasilimali fedha, ametusapoti kwa kuziunga mkono timu zetu, kutia morali wana michezo na vitu vingine vingi ambavyo amevifanya katika mwaka 2023. Lakini tumekuwa na mwaka 2023 wenye mafanikio makubwa. Timu zetu zimefuzu kucheza michuano mikubwa barani Afrika, timu zetu za soka kwa wanawake na wanaume, yani AFCON na WAFCON, ambazo Januari hii katikati zinaanza michuano ile ya AFCON inaanza kutimua vumbi kule Ivory Coast, lakini timu yetu ya wanawake na yenyewe itakwenda Morocco. Zote zimefuzu kwa mara moja. Kwa tuna uwakilishi mkubwa tunapozungumzia mashindano makubwa barani Afrika kwa upande wa soka mwaka huu 2024 Tanzania tutakuwemo kwenye mashindano yote. Lakini tumepata mafanikio makubwa sehemu nyingi. Timu yetu ya golf imekuwa mabingwa Afrika Mashariki na Kati. Mabondia wetu wamebeba mikanda mingi, hata siwezi kuitaja hapa, siwezi kuimaliza. Lakini wanariadha wetu wamepata medali nyingi za kimataifa, wamezileta Tanzania na mengine mengi. Kwa hiyo ulikuwa ni mwaka wa mafanikio sana, lakini mwaka huu sasa ndio tunakwenda sasa kwenye makubwa zaidi. Tunakwenda kushiriki AFCON kuanzia katikati ya mwezi Januari, lakini pia tumeanza maandalizi ya kuwa wenyeji wa AFCON 2027. Kwa hiyo naweza kusema hivi, Tanzania inapita kwenye kipindi ambacho inapata mafanikio makubwa katika michezo, lakini pia hata katika sanaa kuliko wakati mwingine wowote wa nchi hii.
Okay. Kitu ambacho mimi nachoweza kusema kwamba kwenye nchi kama kiongozi wa nchi hajasapoti jambo fulani, basi haliwezi kwenda kwa asilimia zile ambazo wanamichezo wenyewe au wahusika wenyewe wamejipangia. Hii inampa kongole Mheshimiwa Rais. Lakini pia tukisalia kwenye timu ya taifa, timu ya taifa inajiandaa na michezo ya AFCON pale Ivory Coast. Mikakati ikoje? Mama, kuna lolote lile ambalo amelifanya? Kwa sababu tumezoea mama huaga anakuaga na goli la mama, mama huaga anakuwa na hamasa ambayo anaitoa yeye ili timu ifanye vizuri. Safari hii mkakati wa kuinua au kuipa motisha timu ya taifa, Taifa Stars.
Kwanza Mheshimiwa Rais ameshatoa fedha. Ameshatoa fedha kwa ajili ya kuchangia maandalizi ya timu, na hivi ninavyozungumza timu iko Misri, imeondoka hapa imekwenda kupiga kambi huko. Tarehe 8 itaondoka Misri kwenda Ivory Coast tayari kwa mashindano. Mheshimiwa Rais ametoa fedha na tayari timu naona imesafiri imekwenda huko. Of course kuna wadau wengine TFF kama wadau wakuu wanaangalia masuala ya ufundi, wanaendelea kuhakikisha timu iko sawa sawa, na wote mnaona TFF wako kule, viongozi Ndimbo msemaji wao kila siku analeta updates ya mambo yanakwendaje. Lakini sisi kama wizara pia naibu waziri wetu Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma mwana FA yuko kule kwa ajili ya kuhakikisha kwamba sasa TFF na serikali tuko pamoja na tuko kwa ukaribu kuhakikisha katika hatua zote kuanzia kwenye maandalizi na hiyo kambi tupo, Na hata tutakapokwenda Ivory Coast, mpaka waziri mwenyewe na mimi katibu mkuu tutakuwa tuko bega kwa bega kuhakikisha tunachagiza timu kupata ushindi kwenye michuano hii. Kwa kweli tumejiandaa, hatutaki kwenda kusindikiza, tumejiandaa tufanye vizuri na timu iko vizuri. Mwalimu ametuhakikishia kwamba amewatengeneza vizuri wachezaji na mmeona jitihada ambazo tumezifanya karibuni za kuhakikisha hata wachezaji wa Tanzania wale ambao ni wana uraia wa nchi nyingine, kwa sababu taratibu za FIFA zimeruhusu, tumewapa pasi, wamepata sifa za kuchezea timu ya taifa, na mnaona na shughuli yao mmeiona. Shughuli ya kina M'Mombwa mmeiona. Kwa hiyo mambo yanakwenda vizuri. Watanzania tuiombee heri timu yetu. Lakini tarehe 10 Januari tumezindua kampeni ya kuchangia timu ya taifa. Tumeihudumia timu ya taifa, tuna uhakika kwenda kushiriki, lakini tunataka tufanye zaidi ya hapo. Serikali imetoa fedha, TFF kupitia kwenye mifuko yao wameweka fedha, lakini tunataka tupate fedha zaidi ambazo tufanye mambo mengine makubwa zaidi. Hapa sasa hizi tuko kwenye mbio mbio, kuna vikao vinaendelea. Tuone namna gani hata tunaweza kuwawezesha na watu wengine wakatoka Tanzania wakaenda Ivory Coast kwenda kuishangilia Taifa Stars wakati wa mechi inapocheza. Kwa haya yote tunakimbizana nayo, na nitoe wito kwa wadau wote. Tarehe 10 Januari Mheshimiwa Rais ataendesha harambee hiyo, atawakilishwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu. Ataendesha harambee hiyo. Naomba Watanzania wote tujitokeze kumuunga mkono Mheshimiwa Rais. Tuchangie, tuchangie, tuchangie ili tupate fedha tutakazofanya mambo mengine mengi zaidi ya kuwezesha sio tu Taifa Stars bali timu zote za taifa ziweze kufanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa.
Okay. Kwa mantiki hiyo sasa tunaweza tukashuhudia lile dege la mama likitoka hapa likiwakusanya Watanzania kama tulivyozoea kwa Simba na Yanga alipokuwa anafanya.
Sasa ndio hayo ambayo sasa hivi tunayachakata. Hayo ndio tunayachakata kwa sasa. Lakini unajua haya mambo yote yanahitaji fedha. Haya yote yanahitaji fedha, na kesho tunakutarajia Mheshimiwa Waziri ameunda ile kamati ya hamasa. Kamati ya hamasa kwa ajili ya timu za taifa. Na bahati mbaya sana watu wanadhani kwamba hii kamati ni kwa ajili ya harambee ya tarehe 10. Hapana. Hii kamati itafanya kazi, kamati itakuwepo muda wote. Wajumbe walioko ndani ya kamati ni jambo jingine, lakini tumeona sisi kama wizara tuwe na kamati ya hamasa kwa ajili ya kuhamasisha Watanzania kwanza kuipenda timu yao, kuisapoti, kuishangilia, kuja uwanjani pale inapokuwa inacheza hapa nyumbani kwa wingi, lakini pale ambapo tunaweza kusafirisha watu wakaenda kuifuata timu popote ilipo iweze kwenda. Lakini jambo la pili, kwenye hii kamati ya hamasa kuna watu mle wana majukumu mbalimbali. Kwanza kutafuta fedha, kuchangisha, maana watu wengi kumekuwa na maneno mengi, Baba Levo, Mwijaku. Sasa hawa kama wanaweza kuwatafutia wafanyabiashara wateja na wakapata fedha, kuna ubaya gani Mwijaku na Baba Levo na Joti wakatusaidia kuhamasisha Watanzania kuchangia Taifa Stars? Na hawa ni Watanzania na wana sifa. Unajua watu wasichukulie poa, sio kwa sababu ni comedians au ni wasanii namna gani basi. Hapana, wale watu ni kazi yao na wamekuja sisi kwetu tumewaleta kwa malengo maalum, wana majukumu maalum. Na mimi nataka niwaambie Watanzania, hawa jamaa wamejipanga kuifanya hii kazi vizuri. Tuwasikilize, tufuate ambacho atakuwa amekisema, tujitokeze kuiunga mkono timu yetu na timu zetu za taifa.
Okay. Watu wanasema Watanzania tuko milioni 60 na zaidi huko, lakini safari hii tumewakosa wasemaji wale wa vilabu vikubwa hivi vya Simba na Yanga. Watu wanajiuliza sababu ni nini? Kwa sababu tunajua kwamba hivi vilabu viwili ndio vina ushawishi mkubwa sana, tumewakosa kwenye kamati ya hamasa.
Tunayo package kwa ajili ya wadogo zangu Ahmed Ali, Ali Kamwe, Privadinho na Ndimbo huyo wa TFF. Tunao na mnajua tumekuwa tukifanya. Wamefanya sana kwa ajili ya Taifa Stars, na safari hii tumeandaa utaratibu wa namna ambavyo tutafanya majukumu. Wale sio kwamba wameachwa. Hawajaachwa na watatumika na watafanya kazi. Kwa hiyo watu wasiwe na wasiwasi.
Basi sawa, tumalizie kwa kuwaambia Watanzania juu ya timu yao ya taifa, lakini kuelekea kwenye hiyo hamasa tunawaambia nini Watanzania? Kwa sababu maswali yamekuwa ni mengi sana, watu tunasafiri vipi, hii hamasa inakuwaje kuwaje, watu tunachangia vipi, mambo yani maswali yamekuwa ni mengi sana. Tunawajibu nini Watanzania au tunawasahihisha vipi Watanzania?
Kwanza tuna akaunti ya benki ambayo inapokea michango ya Watanzania popote pale walipo kwa ajili ya timu ya taifa, na watu wawe huru kutuma michango yao humo. Bahati nzuri siku hizi hata kupitia simu ya mkononi unaweza ukatoa kupitia kwenda kwenye account ukachangia chochote ulichonacho, wala usijali ukubwa, wingi wa fedha, chochote ulichonacho changia kwenye timu yetu, itakuwa imeleta mchango. Hiyo moja. Lakini pili, tunao wadau mbalimbali ambao wameendesha bahati nasibu za kupata tiketi kwa ajili ya kwenda AFCON. Tuna benki ya CRDB, Nao pia wamefanya shindano la kupata tiketi za kwenda huko, lakini tunaendelea kujadiliana na wadau kwa sababu tarehe 16 bado mechi zitakapokuwa zinaanza, tunaendelea kuzungumza na wadau tuone ni namna gani tunaweza tukafanya jambo. Tukifanikiwa itakuwa jambo jema, basi watu watapata nafasi ya kusafiri kwenda Ivory Coast. Lakini sasa sitaki kusema kwanza kwa sababu bado hatujakamilisha mipango. Jambo liko linapikwa, likikaa sawa, likitulia vizuri na wadau tukakubaliana, likawekwa vizuri, basi tutasema utaratibu utakuwaje.
Basi sawa, mimi nikushukuru.
Nakushukuru, nawashukuruni sana. Naombeni waandishi wa habari wenzangu tuendelee kuhamasisha Watanzania kuiunga mkono Taifa Stars, na kwa sasa kwenye hii kampeni wajitokeze kuchangia. Wale wadau ambao tumewalika kwenye harambee tarehe 10 ambapo waziri mkuu atamwakilisha Mheshimiwa Rais pale Johari Rotana, naomba wajitokeze bila kukosa, waje na ahadi zao, watoe fedha, tupeleke Taifa Stars Ivory Coast katika viwango tofauti, kwa sababu hizo swala la kwenda kule lipo. Maana mtu mwingine anasema sasa mpaka mnaanza kuomba huku, mnaomba mchangie, mmekwama. Hatujakwama, lakini tunataka tupate viwango tofauti, tufanye viwango vya juu. Nilishawaambia tangu mapema, mimi niko kwenye hii wizara na waziri wangu, hatutaki shughuli ndogo, hatutaki mambo madogo madogo, tunataka mambo makubwa na mazito. Kwa hiyo hilo ndio tunalolitafuta kwa sasa.
Basi sawa, mimi nikushukuru na nikutakie kila la heri katika hiyo mikutano ambayo mnapika hilo jambo.
Asante sana, nashukuru sana.
Bwana mtazamaji wa Kishamba TV, nilikuwa hapa na Katibu Mkuu Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mheshimiwa Gerson Msigwa, ambaye yeye amewataka Watanzania kuwa na ule moyo wa kuichangia timu yao, lakini pia kuisapoti timu yao. Timu ya taifa ya Tanzania iko kule nchini Misri ikijiandaa kuelekea michuano ya AFCON itakayofanyika pale nchini Ivory Coast mwaka huu. Mimi naitwa Morris, nyuma ya kamera niko na Claudio Polycarp na hii ni Kishamba TV.